Bwana Yesu asifiwe. My message today is very simple. Iko njia. Mwambie jirani yako, ujumbe wa leo ni iko njia. Ukuaji wowote ule unahitaji njia. But also ukuaji wowote need a very deep understand. Mwambie jirani yako, ukuaji wowote unahitaji njia. Cha pili nimesema ukuaji wowote unahitaji ufahamu, deep understand. Na kila ufahamu katika ukuaji una wisdom yake, una hekima yake. I'm telling you, hakuna kinachoweza kuzaliwa in your life, hakuna kinachoweza kikashikika kama njia haipo. You know, most of us we like the final product. Kila mtu anapenda bidhaa ikishakamilika, kwa sababu bidhaa inapokamilika, ile packaging, namna ambavyo imepakiwa, it attract. Bidhaa inapokamilika, namna ilivyopakiwa, namna ilivyowekwa, ina attract, inavutia. Lakini hakuna bidhaa ambayo waga inavutia ikiwa iko kwenye process. Hakuna bidhaa inayovutia ikiwa iko kwenye matayarisho. Ndio maana nasema nothing, hakuna kinachoweza kutokea kwenye maisha yetu kama hakuna njia. I'm telling you, kila bidhaa, kila bidhaa, kila bidhaa, kila bidhaa inavutia katika final process, lakini sio katika matayarisho. Wali wa bokoboko kila mtu anaweza akapika, lakini when it comes to biriani, when it comes to pilau ambayo inachambuka chambuka, it need a person who is competent enough. Anahitajika mtu ambaye ana uwezo wa kuitengeneza hiyo pilau, ambaye lazima awe ashapita katika njia ya kutengeneza pilau ya kwanza ikaja bokoboko. Alishawahi kuzidisha viungo, alishawahi kuongeza maji wakati ambao hatakiwi kuongeza maji. That's why nimekwambia kila product utaipenda. Ukiona pilau unapoishika, na raha ya pilau ule kwa mkono, raha ya biriani ule kwa mkono. Lakini vyakula ambavyo once vikikosewa, huwezi ukachukua mchele wa kitumbo utengenezee biriani. Tell your neighbor, iko njia. Tell your neighbor, iko njia. And don't forget this. Kila njia need understand. Kila njia inahitaji ufahamu. Na ufahamu ambao unapatikanika kwenye kila njia ya kupitisha vitu vyako ni ufahamu ambao una tabia ya kutengeneza wisdom, hekima. When you come to me ukaniuliza, you want to be a minister of God, you want to be a servant of God, nitakuangalia 2 times, 3 times, 4 times, until 10 times, mpaka mara 10. Alafu nitakwambia ministry is a forest. Nitakwambia utumishi ni pori. Na nitakwambia utumishi is not for babies. Nitakwambia utumishi is not for babies. Na nitakwambia katika utumishi you have to know your consumer. Lazima ujue wanaotaka hiyo bidhaa ya utumishi wako ni watu wa namna gani. Nakwambia utumishi is not about the gesture. Nakwambia utumishi is not about the gesture. Ukija kuniambia unataka kufanya biashara ya ulinzi, I'll tell you. One day I was talking to one person. Akaniambia, She admire aolewe na doctor. Pastor, I admire my husband. Pastor, I admire my husband to be a doctor. Nikamwambia, wow. You admire your husband kuwa nani? Daktari. Nikamwambia, what kind of a doctor? Maana kuna witch doctor. Mwambie jirani yako iko njia. Mwambie tena iko njia. Nikamwambia kuna witch doctors. Udaktari upi? Akanambia baba, daktari ambaye akienda kazini kwenye gari yake pale kwenye kiti cha nyuma ameweka koti jeupe. Nikamwambia, do you have the energy to support him? Una energy, una nishati ya kuzalisha umeme wa kumwezesha akaendelea na daktari? Nikamwambia, doctor, unaweza mkaa mmekaa mmepanga mtoke dina, simu ikaita, ana emergency operation. Nikamwambia hautanuna. Akaniambia, lakini pastor, Biblia inasema kila kitu kifanyike kwa kiasi. Nikamwambia find another person, kwa sababu you don't have the energy ya kumsaidia atoe a genuine product, ya kutoa bidhaa ya kipekee. Kwa sababu akienda kufanya operation na wewe ukiwa ushampa maneno yako kwamba hey, kazi gani hiyo? Hata break hauna, hey, hauwezi kwenda kufanya a genuine operation. Listen to me, any need you have, hitaji lolote ambalo unalo, it the product, ni bidhaa unaoitafuta. Na bidhaa yoyote ambayo ina heshima mahali popote. Okay. Wangapi wanaifahamu Adidas? Nafikiri that is among of the popular brands. Si ndio? Adidas. Ah? Sasa kuna Adidas original na kuna Adidas mgeni na kuna Adidas ya kuchomeka. Hii ya kuchomeka haina quality kabisa ya Adidas. Hii mgeni inakaribia na yenyewe ndo final product. Praise the Lord. Praise the Lord. Lakini ukisoma kwenye history utagundua Adidas ni brand ya muda mrefu sana duniani. Ni brand ya muda mrefu sana hapa duniani. Lakini kila brand ambassador wa Adidas analipwa a lot of cash. Listen to me very careful. Kila anayebeba brand ya Adidas analipwa pesa nyingi sana. That's why I was leading a certain magazine. Kanye, aitwa Kanye nani? Mko vizuri? Ana complain, anasema kuna watu ambao walitaka kumpa power ili duniani kote aweze kuwa na access. Alipokataa masharti yao, wale watu wakaenda kuharibu project yake na Adidas. Akapoteza fedha nyingi sana. Akapoteza nini? Fedha nyingi sana. Lakini akawaambia, sitakuja kwenu kuchukua nguvu, nitamtegemea Mungu kwa sababu my God is rich God. Praise the Lord. Huyu ile product ya Adidas, kwa sababu is a genuine product, lazima watafute mtu ambaye na yeye amejitengeneza katika thamani ambayo akishika ile product duniani popote akisimama watu watamfuata. Are we in agreement? Talk to your neighbor. There's something today I want to teach you. Okay, wacha nikuulize swali. Wacha nikuulize swali.
If today you'll meet the president of this country, in your mind, kitu gani cha kwanza ambacho utakifikiria? Most of the people watafikiria wapige picha na mheshimiwa president. Na akishapiga hiyo picha na mheshimiwa president, ni lazima aiweke kwenye status. Na lazima ataiframe, ataiweka wapi? Ofisini kwake au nyumbani kwake. Why? Kwa sababu a president is a brand. President ni title. Sababu anajua kuna mtu ambaye akiingia ofisini kwake akimuona yuko na rais atamwamini. Atamwamini si kwa sababu anataka kumwamini, kwa sababu yuko connected with the president. We are going somewhere. We are going somewhere. Hallelujah. We are living kwenye dunia ambayo people, they want to see the product and people, they want to touch the product. Dunia inataka kuona bidhaa iliyoko ndani yako, na dunia inataka iiguse bidhaa iliyoko ndani yako. Let me repeat again. Why huyu anaitwa Kanye West? Kwa nini alalamike kwamba wale watu ambao wamekuwa waki give out power kwa watu wengi wanakuwa na influence? Kwa nini alipotoka? Kwa nini aliposema no, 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 no? Kwa nini walienda kumharibia a big project? Wakati naisoma nikaelewa this person alikwisha tengenezwa akatoa final product yake. Kwa yeye akati anasimama, yeye tu akisimama namna hii akiwa amevaa nguo ya Adidas, maana yake kuna watu wote wanaomwamini yeye kwamba ni product wataenda kuinunua hiyo product. I want to muulize neighbor, jirani yako, je, wewe una impact ipi? On Sunday I was listening testimony kutoka kanisani online, nikamwona a certain young man anasema anampenda Pasco na ndevu zake. Kwa nikaelewa kumbe Pasco na yeye akiendelea kung'ang'ana atakuwa ni product, kwamba kuna mtu atakaa kanisani kwa sababu yake. Let me tell you something. Dunia inasubiria juu ya bidhaa adimu iliyoko ndani yako. Mwambie jirani yako, dunia inasubiria juu ya bidhaa adimu iliyoko ndani yako. Another Sunday nikasikia testimony. Nilikuwa nafuatilia online muda huu. Anasema wakati pastor akisema when it is my time, it is my time, nilikuwa na hold that name, nilikuwa na hold hilo tamko. Nikanalisikilia kila siku nikisema when it is my time, it is my time. Lile tamko is the product. I did sikulala tu nikaamka nikasema when it is my time, it is my time. No. Uso wako ni product. Ndio maana kuna simu siku hizi ukiweka tu uso wako simu inafunguka. Inaonyesha ya kwamba wewe you are a product of your phone. Maana yake mtu mwingine ambaye hajanunua hiyo simu kwa gharama hawezi akaifungua. That's why kupenda vitu expensive is not a sin, ila it's a sign ya kwamba you have the good final product. Kupenda vitu vya gharama sio dhambi, ila ni ishara ya kwamba you have the good product. Let me tell you something. Kila bidhaa ina consumer wake. Kila bidhaa ina walaji wake. Nikiendaga Dodoma, naambiaga one of my person, hebu twende kule barabara sio ya ngapi. Kuna mama ambaye anapika samaki alafu anakujazia kwenye liglasi maziwa ya mgando yale yenye uchachu uchachu, lakini mkienda pale mnajikuta mmejaa, mko wengi. Why? Na anaweka aweki tonge nyama, yani anaweka tonge samaki, tonge samaki. Listen to me, that's the final product yake. She there years and years. Nenda Zanzibar utamkuta ubuyu wa babu. Hallelujah. Ask your neighbor, are you a product?
Before I open the Bible, mzee jirani yako, are you a product? Wewe ni bidhaa? Wakati mzee Ibrahim anamtuma yule mfanyakazi wake, anamwambia asili ya nilikotoka hairuhusu my son, haimruhusu Isaka kuweza kuoa mwanamke wa hapa Kanani. Go back kwenye source yangu, rudi kwenye source. Ukienda kule kwenye asili, nenda kamletee mtoto wangu mke. Biblia inasema akaenda kwenye kile kisima. Alipofika kwenye kile kisima, listen to me very careful, listen to me very careful. Akaenda kwenye kisima. Alipofika kwenye kisima, kuna vurugu ilitokea, na yule mfanyakazi wa nyumba ya Ibrahim akafight, akapambana kinyume na wale vijana waliokuwa wanaenda kuharibu pale kisimani. Alafu baada ya hapo akaondoka na mabinti, lakini walikuwepo binti zaidi ya mmoja, alikuwepo binti zaidi ya mmoja. Lakini akaenda nyumbani. Alipofika nyumbani, na huyu binti ambaye ndo akawa ni mke wa Isaka anaitwa nani? Rebeka. Alipofika nyumbani kwa kina Rebeka, akapokelewa, akala, akanywa. Listen to me. Baada ya kula na kunywa, alipoeleza need yake ya kwamba iko bidhaa inahitajika humu ndani, niondoke nayo nirudi kwa bosi wangu anayeitwa Ibrahim, maana mtoto wa Ibrahim anahitaji mke. Kuna kitu kilitokea very powerful and very spiritual. Kuna kitu kilitokea very powerful and very spiritual. Let me tell you something. Huyu mtumishi wa Mungu alipotumwa, kwa nini ajikute ameenda kwenye kile kisima tu? Kwa nini hakwenda kwenye kisima kingine? Na kwa nini alipofika spiritually alifight, alifanya ukombozi kwanza? Ukombozi ambao aliufanya, alihakikisha anapambana kinyume na wale vijana ambao walikuwa wapo kwenye lile eneo la kunyweshea mifugo, eneo ambalo kulikuwa kuna kisima cha uchotaji wa maji. Let me tell you something. Dunia inahitaji majibu. Even you need answers. Unahitaji majibu. Huyu ameenda anafanya ukombozi. Maana yake prophetically alikanyaga pale kinabii. Alienda kwenye kile kisima kinabii. Alipofika pale kinabii, ule unabii uliomfikisha pale, maana yake angeweza kwenda kwenye eneo lingine lolote lile. Kwa nini aende kwenye lile eneo? Alipofika pale kinabii, neema ya deliverance ikafanya kazi. Akaikomboa ile bidhaa aliyokuwa anaitaka. Zilikuwepo bidhaa nyingi, lakini iko moja ambayo ilikuwa ni very, very needed. Yani Isaka amekaa kule, lakini kuna mtu anafanya deliverance. Kuna mtu anafanya ukombozi juu ya bidhaa inayoitwa Rebeka. Haumuoni akifika tu akaenda kugonga mlango kwenye nyumba ya kina Rebeka na kumchukua Rebeka na kuondoka naye. Unamkuta amefika kwenye kisima. Alipofika kwenye kisima, anawaondoa wale vijana ambao walikuwa wameenda kufanya vurugu. Alifika pale very prophetic. Alafu grace ya deliverance ikafanya kazi. That's why deliverance need prophetic eye. Hauwezi ukamfungua aliyefungwa uka address the source of the problem. Hauwezi ukaenda kwenye chanzo cha tatizo kama hakuna prophetic, kama hakuna jicho la kinabii kwenye eneo la ukombozi. Most of us tunapenda prophetic. Tuambie tomorrow you are going to drive a Mercedes GRS. But here I speak about prophetic deliverance. Whatever you need, chochote unachokitaka in this world, you have to fight for it. Chochote ambacho unakitaka duniani, hapa duniani, na kuhakikishia, Chochote unachokitaka hapa duniani ukiwa bado unapumua, ambacho once ukikishika useme mahali nilipofika nimeuona mkono wa Mungu, you have kupambana kwa ajili yake. Tell your neighbor, vaa jaketi la kuwa fighter.
Hapo akisema nitakwenda. Anasema anazungumza amefanikisha njia yangu.
Hallelujah. Hallelujah. You need money. Are you ready to fight for money? You know, one day nilikuwa naongea na mtu mmoja, ikabidi nifanye research. Nikagundua most of billionaire people hawakosagi painkiller. I'm telling the truth. Hawakosagi nini? Hivi unafikiri watu waliosema makazini pale pana first aid kit walifikiria nini? Mza jirani yako, waliosema maofisini pale pana first aid kit walifikiria nini? You know, duniani when you unapopata opportunity ya kukiingia mahali, tell God prophetical, Mungu, hebu nisaidie nijifunze kitu, nisiishie tu kucheka hapa na kunywa kahawa. Let me tell you something. Nikaja kugundua sometimes wanafikiria sana na kuna pressure ya vitu vingi. Kwa hiyo katika mindset zao wameshajitune, nikinywa Panadol nitapata relief. Kwa akinywa Panadol akikaa after 15 minutes au 1 hour kichwa kikaacha kuuma, anajua ni kwa sababu ya Panadol, kumbe ni kwa sababu ya mindset. You are a product. Na iko njia kwa ajili ya hiyo product. You know, mtoto anayekula mlenda, anayekula chakula kimesagaswaga, hawezi kujua ya kwamba nikitafuna nyama yenye mfupa vibaya nitaharibu jino, until amefika mahali imekuwa ni product ambayo inaanza kukomaa. The first time kufua shati langu la shule ni kwa sababu nilicheza sana siku hiyo, alafu nikarudi nyumbani, kuna kasafari kakanipitia. Asubuhi naamka, kumbe mashati yangu yote machafu. Nilipoenda shule nikapigwa. Niliporudi nikasema until when nitafuliwa. Kwa nikaanza kuwa nafua my own shade. Lakini ni kitu gani ambacho kilinisukuma kufua? Mtikisiko, pressure ya fimbo nilizozipata. A product is a product. I'm telling you, either they like it or not, if you are a product, you are a product. Ukiwa wewe ni bidhaa ya thamani, wewe ni bidhaa ya thamani. You have to fight for it. One day nilikuwa timekeeper shuleni. Ghafla niko darasani na mimi ndo timekeeper. Naona kuna Costas anakuja, ma DCM yamekuja. Kuna watu wanatoka darasani wanakimbia. As long as I'm a timekeeper, maana yake nimeshika kucontrol ratiba ya shule. Nikafikiri ya kwamba kuna emergency. Kwa nikachukua chuma yangu, nikaenda kwenye kengele, nikafanya te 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 te. The all student wakatoka, wanafunzi wote wakatoka. Nimesoma shule ya msingi Kimanga. Kaulize walimu wangu watakwambia. I'm telling you, kuna mwalimu wa kwetu, mwalimu Melikiori, alikuwa ni mkali. Akasema, Sembatwa, mimi na wewe, Yesu na Maria. Listen to me. Nilipoenda nikamwambia mwalimu, mliniapisha kuwa timekeeper. I'm the one najua watu wapange foleni saa ngapi asubuhi. Sinakumbuka siku za jua lile niteremke. Tulikuwa tunawahi nini asubuhi? Namba. Maisha haya. Sasa hivi mtoto wako unampakia, unampeleka wapi? Hana kidumu wala fagio, ana sausage na nini? Praise the Lord. Listen to me. Nilipoingia ofisini walimu wameshika bakora. Nikamwambia kabla mjanichapa, mliambia mimi ndo mwenye kutoa alert kukiwa kuna jambo lolote la hatari shuleni. Ni mimi sina taarifa kwamba kuna watu wanaenda Bagamoyo kishule. Kwa nimeona Costas naingia. Kwa nikafikiri labda kuna emergency. Na nikawaambia juzi tumetangazia mstarini ya kwamba we have to be very careful kwa sababu kuna watu wanaitwa nyonya Damu. Mwalimu mmoja akaniambia, John, akili zako zinakutosha mwenyewe, lakini this is a mistake. Nikamwambia mnanipiga lakini nishawaambia ukweli. Nikapap, wakatandika bakora zao. Lakini I'm telling you, the whole school that day waliona I'm the champion. Kwa sababu vipindi havikuendelea. I'm taking you somewhere. One day nikamwombea mwalimu wangu deliverance. Na ile spirit ya kwao ilikuwa ng'ang'anizi sana. Na mimi nishamsahau kwamba she was my teacher. Na ndo alikuwa zamu, na ndio ambaye alinisabikia kweli na zile bakora. Nishasahau. Na nilikuwa napenda kupiga kengele. Kwa sababu criteria mojawapo ya kuwa mpiga kengele ilikuwa lazima uwe smart. Alafu unatolewa kwenye mambo ya kufagia fagia, kubeba vidumu hivyo. Kwa hiyo nili make sure na maintain the status. Kwa hiyo after deliverance akaniambia unanikumbuka? Nikamwambia nikumbushe mamangu. Akaniambia mimi ndo nilikupoint kuwa timekeeper wa shule. Akaniambia one thing I know about you. Tell your neighbor you are a product. You know, mwalimu wako, mimi hapa ninavyokufundisha hapa, ninavyoattend watu, najua huyu yuko hivi, character yake yuko hivi, huyu ni product ya namna hii. I know it. Ni sana mwalimu wa shuleni. Mwalimu wa shuleni anajua kabisa hapa natengeneza nani baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu amefika pale. Kumbuka nilikwambia nilipigwa bakora lakini nilionekanika champion. Maana haijawahi kutokea toka shule ianzishwe. Timekeeper akaamua watu muda wa kutoka shuleni. Na nilipiga kengele ya hatari. Na kengele ya hatari ikipigwa, watu wakienda assembly wakikuta hakuna mwalimu yoyote, wanaunga nyumbani. That's the principle. Are you here? Are you here? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wajua rafiki zako uliocheza nao rede, kama kuna mtu mzima alikuwa akiona mkicheza rede ya yote tikita. Kama kuna mtu mzima alikuwa anajua kabisa hawa kucheza rede, huyu ni product ya namna hii. Hii ni product ya namna hii. That's the principle of the world. Huyu amefika kisimani, amekuta kuna vijana wanataka kufanya fujo, akafanya ukombozi. Alipofanya ukombozi akaondoka nao.
Kitabu kile cha Mwanzo sura 24 na kuanzia mstari ule wa 51. Tazama, huyo Rebeka yuko mbele yako, umchukue ukaende zako, awe mke wa mwana wa bwana wako, kama alivyosema Bwana. Ikawa mtumishi wa Ibrahim aliposikia maneno yao, akainama hata nchi mbele za Bwana. Kisha huyo mtumishi akatoa vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi akampa Rebeka, na vitu vya thamani akampa nduguye na mamaye pia. Wakala wakanywa, yeye na watu waliokuwa pamoja naye. Nao wakakaa usiku, wakaondoka asubuhi, naye akasema, nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu. Ndugu yake na mama yake wakasema, msichana na akae kwetu kama siku 10 zisipungue, baadaye aende. Naye akamwambia, msiniwakilishe, mradi Bwana amefanikisha njia yangu, nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu. Wakasema, na tumuite huyo msichana tumuulize mwenyewe. Wakamuita Rebeka wakamuuliza, je, utakwenda na mtu huyu? Akasema, nitakwenda. Ndipo wakampeleka Rebeka ndugu yao na yaya wake na mtumishi wa Ibrahim na watu wake, wakambarikia Rebeka, wakamwambia, ndugu yetu, uwe wewe mama wa 10,000 mara elfu nyingi, na wazao wako waurithi mlango hao wawachukiao. Rebeka akaondoka na vijakazi wake, nao wakapanda juu ya ngamia, wakamfuata yule mtu. Na huyo mtumishi akamchukua Rebeka akaenda zake.
Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikusomee hapa nyuma. Mwanzo hiyo hiyo 24 mstari wa 10. Kisha huyo mtumishi akatoa ngamia 10 katika ngamia za bwana wake, akaenda zake, maana mali zake zote za bwana wake zilikuwa mkononi mwake. Akaondoka akaja mpaka Mesopotamia, mpaka mji wa Nahori.
Akawapigisha magoti ngamia nje ya mji karibu na kisima cha maji wakati wa jioni, wakati ambao wanawake wanakwenda kuteka maji. Naye akasema, E Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahim, na kuomba mambo yangu yajalie yawe heri leo, ukamfadhili bwana wangu Ibrahim. Tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa mjini wanatoka kuteka maji. Basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema unywe, nami nitanywesha na ngamia zako pia, basi huyo na awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka, na kwa hayo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu. Huyu mtumishi asingeweza kuzungumza haya maneno kwenye majadiliano, kwenye conversation yake, kwenye communication yake na Mungu kama ana wisdom. Let me tell you something today. Most of us tunapenda kufanikiwa. Even me. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye any success there is a wisdom. Leo ofisini kwako, kitu gani ambacho when you are absent bosi wako atakupigia akatishe likizo yako urudi? Kwa nini huyu paka anazungumza haya maneno? Maana yake amekaa na Ibrahim, amepokea request ya Ibrahim, naye akaamua kwenda kufanya zaidi katika ubora kupitia hekima. It is my prayer today in the mighty name of Jesus. Mungu akupe hiyo neema in the mighty name of Jesus. Neema ya kujua hapo unaachilia request ya namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hivi, mstari wa 14. Ikawa kabla hajaisha kunena, tazama, Rebeka anatokea binti wa Bethueli mwana wa Milka, mkewe Nahori, ndugu wa Ibrahimu, naye ana mtungi begani pake. Cheki namna ambavyo huyu alivyoenda kukaa kwenye ile nafasi, alafu DNA nasaba ikamtoa Rebeka akaenda kwenye kisima akiwa yuko na wasichana wengine. Mstari wa 16, naye yule msichana alikuwa mzuri sana, uso wake bikira, wala mwanaume hajamjua bado. Akashuka kisimani, akajaza mtungi wake, akapanda. Ndipo yule mtumishi akapiga mbio kwenda kumlaki, akasema, tafadhali unipe maji kidogo katika mtungi wako ninywe. Hata alipokwisha kumnywesha akasema, na ngamia zako nitawatekea hata watakapokwisha kunywa. Akafanya haraka akamwaga maji ya mtungi wake katika birika, akapiga mbio kisimani, akawatekea ngamia zake wote. Basi yule mtu akamkazia macho akanyamaza, ili ajue kwamba Bwana ameifanikisha safari yake ama sivyo. Ikawa ngamia walipokwisha kunywa, yule mtu akatoa pete ya dhahabu, uzani wake ulikuwa nusu shekeli, na vikuku viwili kwa mikono yake, uzani wake ulikuwa shekeli 10 za dhahabu. Akasema, we u binti wa nani? Mstari wa 27, nenda mpaka mstari wa 27. Akasema, natukuzwe Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahim, ambaye hakuacha rehema zake na kweli yake kwa bwana wangu. Bwana akaniongoza mimi nami njiani hata nyumba ya nduguze bwana wangu. Let me talk something and then I'll preach for a few minutes and then I'll bless you. Amen. Huyu mjakazi anatoka anaitafuta njia kwa ajili ya kupata bidhaa ambayo inahitajika. Bwana Yesu asifiwe. Na alipofika, Rebeka angekuwa hajapita katika process, asingekuwa na heart of hospitality. Rebeka anampokea yule mtumwa wa nyumba ya Ibrahim akiwa hata ajui yule mtumwa amebeba ajenda gani. Wewe ushawahi kufikiri umeenda kuchota maji kabla mitungi yako haijajaa maji, alafu anakwambia naomba maji, unampa maji anakunywa. Na hilo eneo siku zote waga sio salama, kuna watu wanakuja kufanya vurugu, kama binti anaenda kuteka maji, alafu anakwambia ninyweshe na ngamia. Biblia inasema Rebeka alikimbia kwa haraka akawanywesha wale ngamia wote maji. Haumuoni Rebeka akisema no way, muda unaenda, I have to be at home very early, natakiwa niwe nyumbani mapema.
Unamwona Rebeka anafanya with the heart of hospitality. Let me tell you something. Moyo mzuri siku zote una malipo. Let me repeat again. Moyo mwema siku zote una malipo. Biblia inasema utapanda ulichovuna, sipo ulipopanda. I mean, sio eneo ulilopanda, utavuna ulichopanda. Rebeka anafanya with a good heart, anafanya akiwa hana matarajio. Kumbe yule mtu ana pete ya dhahabu. Kumbe yule mtu amebeba neno, amebeba agizo, amebeba agizo, amebeba agizo. Kumbe Rebeka na yeye alishatengenezeka, akafika mahali pa kwamba anafaa, na anafaa toke kwenye eneo lile aende kwenye eneo lingine. Kumbe Rebeka alikuwa shakomaa kwamba ni bidhaa iliyokomaa. Inatakiwa sauti moja ya ukombozi itoke kwenye nyumba ya Ibrahimu ifike kwenye kisima, alafu imwambie Rebeka, nina kiu ya maji. Yamkini yule mtu ni kweli alikuwa na kiu ya maji, lakini alimwambia Mungu katika ishara ya kwamba akinipa maji pasipo kulalamika, akinipokea pasipo malalamiko, manunguniko, ya kwamba huyu ndo anafaa, huyu ndo anafaa. Ndio maana Mungu anapokuandaa kuwa bidhaa, hata kama unalia, weka akiba ya kesho ya kwamba tumaini langu ni kwa Bwana, maana Bwana hataniacha kamwe. Huyu Rebeka asingeweza kunywesha ngamia wote pasipo kuchoka kama hajapitia kwenye chuo kikuu cha matatizo, kabla hajapitia kwenye chuo kikuu cha maumivu. Rebeka anachota maji, haumuoni akichoka. I'm here today kukwambia wewe ni bidhaa. Najua unaitafuta njia, yamkini hapo unapotafuta njia sio mahali ambako Mungu atakuimarisha, sio mahali ambako Mungu ataandika historia yako. Rebeka yuko nyumbani kwao, lakini historia yake inamsubiria Kanani. Rebeka yuko nyumbani kwao, lakini historia yake inamsubiria Kanani. I'm here to prophesy today. I'm here to prophesy today. Kuna product, kuna bidhaa yako umelia nayo Januari, umelia nayo mwezi wa pili, umelia nayo mwezi wa tatu, umelia nayo mwezi wa nne, umelia nayo mwezi wa tano, umelia nayo mwezi wa sita, umelia nayo mwezi wa saba, umelia nayo mwezi wa nane, and now we are in September, na wiki ijayo tunaingia Oktoba. Let me tell you something. Hii ilikuwa ni tabia ya Rebeka kwenda kuchota maji kila siku, lakini siku hii ilikuwa ni tofauti. Unaponiona kuja kuteka maji kwenye ibada ya Jumatano, leave me alone. Kuna kitu nakitafuta. Ukiniona Ijumaa, leave me alone. Kuna kitu nakitafuta. Ukiniona kwenye fagia fagia, leave me alone. Ukiona amka usiku na sari, alfajiri niko macho na saa moja naenda ofisini, leave me alone. Kuna ngamia na wanywesha. Kuna mtumwa mmoja wa Ibrahimu ninayempa maji, maana kuna historia ya kwangu ya bidhaa lazima ibadilike, lazima ibadilike. Rebecca was nobody. Rebecca hakuwa mtu anayefahamika. Ungeuliza wasichana warembo, Rebecca asingetamkwa, lakini ungemuuliza kwenye moyo wa Yehova, Yehova angesema huyu ndiyo chaguo langu, huyu ndiyo nimempitisha. Let me tell you something. Unaweza ukajiona umepoteza muda toka Januari, lakini wewe ulikuwa ni bidhaa ambayo Mungu anakuandaa. Wewe ulikuwa ni bidhaa ambayo Mungu anaitayarisha. My neighbor, when you see me crying, acha nilie, maana mimi ni bidhaa. Ukiona na rabashata rabashaka rabosa, my God, my God, my God, my Jesus. Rebeka ni bidhaa nyumbani kwao, kila siku anamuona Rebeka, na yamkini mama yake ndo alikuwa anampenda sana kumtuma, kalete maji, kalete maji, kalete maji, kalete maji. But when it is your time, While it is what time? Rebeka anaenda kuchota maji. Hajui ya kwamba anaenda kuchota maji kwenda, kumbe anaenda kukutana na mtu aliyetoka mashariki ya mbali. Unajua wanaokuzunguka wanaweza wasione thamani na status ya bidhaa ulionayo. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Wanaokuzunguka wanaweza wasione thamani ya bidhaa ulionayo, lakini I'm telling you, yamkini kuna watu wanatoka mashariki ya mbali, watakuja kutafuta jina lako, wanakuja kuitafuta nafsi yako, wakisema this is the product tuliokuwa tunaitafuta, huyu ndo tuliyekuwa tunamtafuta, huyu ndo tuliyekuwa tunamwangalia. Kuna vitu vingi vimelala kwa sababu yake, tumemtafuta kwa muda mrefu. Ibrahimu anamwambia mjakazi, ukienda huko be very careful, be very careful. Rebeka hakupatikana by chance. My dear, Rebeka hakupatikana by chance. Rebeka alipatikana kwa sababu alitengenezwa akawa bidhaa, alitengenezwa akawa imara, akaelewa nini maana ya ukarimu, akaelewa nini maana ya upendo, akajua nini maana ya kumpokea hata mtu usiyemjua. Nasema Mungu amekutengeneza kwenye biashara, Mungu amekutengeneza kwenye utumishi, Mungu amekutengeneza kwenye kazi, Mungu amekutengeneza kwenye kila kitu. You are a product. You are a product. Binti yangu ambaye hujaolewa mpaka leo, usihangaike na arabatara. You are a product. Maumivu unayoyapitia, unatengenezewa bidhaa ndani yako, unatengenezwa bidhaa imara ndani yako, unatengenezwa bidhaa imara ndani yako. You are so expensive. You are so expensive. Wewe ni expensive kwenye biashara, wewe ni expensive kwenye ujuzi ulionao. Rebeka anaenda kisimani, ananywesha, aweki maji kwenye mtungi wake, ananywesha, anampa maji, ananywesha ngamia. Lapasakatara. Mungu ameniambia huyu aliyetoka kwa Ibrahimu alikuja kuitafuta njia na akaipata njia kwenye kisima, na kwenye njia yenyewe alikuwepo Rebeka, yeye aliye bora. Na mimi nasema iko njia ambayo Mungu ameitengeneza kwako, njia ya kupata kilicho bora. Receive it Rabatara. Receive it in the mighty name of Jesus. Receive it in the mighty name of Jesus. Receive it in the mighty name of Jesus. Listen to me. Alitoka kwenye nyumba ya Ibrahimu, alikuwa anaitafuta njia. Rebeka na yeye anatoka nyumbani kwao, anaenda kwenye kisima. Kumbe yeye ndio njia ya bidhaa inayotafutwa. Yeye ndio njia ya bidhaa inayotafutwa. Ninatabiri juu yako leo, with the grace of deliverance, watatoka watakapotoka, watakutana na wewe kwenye njia, watatoka watakapotoka, watafanya interview watakapofanya, lakini hawataajiri mpaka upatikane. Nasema hawatavuka mpaka upatikanike. I see a way. I see a way. Naiona njia kwa ajili yako, naiona njia kwa ajili yako. You are a product. Naiona njia kwa ajili yako. Wewe ndio bidhaa, wewe ndio bidhaa kwenye fedha, wewe ndio bidhaa kwenye uchumi, wewe ndio bidhaa, wewe ndio bidhaa. You are Rebecca. Wewe ndio Rebecca, wewe ndio Rebecca, wewe ndio Rebecca, wewe ndio Rebecca, wewe ndio Rebecca. I bless you. Nasema wewe ndio Rebecca. Au muoni Rebecca akisema inabataramanda. Nasema wewe ndio Rebecca. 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 Waiting season is over. Saa ya kusubiri imeisha. Wewe ni Rebecca. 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 Katikati ya njia yuko mwenye pete ya dhahabu. Katikati ya njia yuko mwenye pete ya dhahabu. Anakuja anangamia, anakuja katika hali ya kawaida, lakini amebeba your gold, amebeba baraka zako, amebeba baraka zako.
Mandaramashatara. Ninaona wanakuja kwenye njia. Ninaona wanakuja kwenye njia. That's why nikasema our Wednesday of today, Jumatano yetu ya leo, iko njia, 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 iko. Ninajua Bwana anaitengeneza njia. One thing I know, iko njia. One thing I know, ukiniuliza John Sembatwa, man of God, nitakwambia in my life one thing I know, iko njia. Nitakwambia one thing I know, kila bidhaa ina njia yake, kila bidhaa ina eneo lake. Isaka yuko nyumbani, kumbe Rebeka anaandaliwa. Isaka yuko nyumbani, kumbe Rebeka anapita kwenye pori kila siku, anashika mtungi, anaenda kuchota maji, anatembea umbali mrefu. Nasema katikati ya umbali wowote uliopita, iko njia, iko njia, iko njia. There is a master waiting for you. Yuko master anakusubiri, yuko master anakusubiri. Where is your master? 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 I'm telling you, umeweka CV yako for so many years na several times una upgrade, unakuja tunasema receive the new job, lakini hakuna kazi yoyote ambayo unaipata. Let me tell you something. When we declare in the church, ni njia inatengenezeka. Nasema after today, watakapopita kuangalia zile CV, watalifuata jina lako, watalifuata jina lako, watalifuata jina lako, kwa sababu leo Mungu ameifanya hiyo njia. Mungu amemtoa huyo mtu popote alipo, atakuja mahali ulipo. Oh, iko njia, iko njia, iko njia. Kilichomo ndani yako iko njia, kilichomo ndani yako iko njia, kilichomo ndani yako iko njia. Ninaona watu tisa, watu tisa, watu tisa. Neema ya Mungu inagusa migongo yao. Neema ya Mungu inagusa migongo yao. I see 9 people. I see 9 people. Neema ya Mungu inagusa migongo yao kwa sababu iko njia, iko njia, iko njia, iko njia, iko njia, iko njia, iko njia. Nitahesabu mara tatu na hawa watu tisa Mungu atagusa migongo yao kwa sababu kuna turning around ambayo anaifanya. Mmenywesha ngamia sana, mmemnywesha musika sana. But I'm here today kusema iko njia. I'm here today kusema iko njia, iko njia, iko njia, iko njia, iko njia, iko njia. Mara ya rabataraba sekandaramanda, iko njia. Satara masakatara, iko njia, iko njia, njia ambayo inua family hakuna aliyewahi kupita, njia ambayo kazini kwako hakuna aliyewahi kupita, njia ambayo nyumbani kwenu hakuna aliyewahi kupita. I declare iko, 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 iko njia. There is a way, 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 there is a way. The reason of revelation ya asili ni Mungu anatuambia nchi yetu ina baraka, na as long as you are from here, you deserve kuiona njia, you deserve kuiona njia, you deserve kuiona njia, you deserve kuiona njia. Kuna watu watano hapa naona wameshika bendera ya Tanzania, na wengine hata hujielewi kwa nini siku hizi mara nyingi umekuwa unawaza zile rangi zilizoko kwenye bendera, kwamba why. And for your information, nchi nyingi za Afrika hazikosi bendera, yaani katika bendera zao hawakosi rangi ambayo iko kwenye bendera ya Tanzania. When you go to Mozambique, Watakwambia Tanzania imewasaidia. When you go to Malawi, when you go to Zambia, nchi Tanzania utaisikia wakiitamka. Let me tell you something. Kuna watu hapa within this country, ndani ya nchi ya Tanzania, ndani ya nchi ya Tanzania, iko njia ya kuwatambulisha, iko njia ya kuwatambulisha, iko njia ya kuwatambulisha popote walikofichwa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Njia yao within the country, njia yao ndani ya nchi, iwe ni biashara, iwe ni biashara, iwe ni ujuzi walionao kwenye biashara, iwe ni kwenye utumishi, iwe ni kwenye utumishi, iwe ni kwenye kuzaa watumishi wa Mungu kwenye matumbo yao, iwe ni kwenye kuzaa manabii watakaosimama na kusema iko njia ya Bwana, iko njia ya Bwana. Larabashakatara, funguka sasa, funguka sasa, hao wafunguliwe sasa, hao wafunguliwe sasa, iko njia, iko njia. Hao watu watano, some of them, kuna kilio kinakutesa ndani yako. Napoenda kusema iko njia sasa, hawa wenye kilio ndani, Mungu anaweza kuwavusha kwa mkono wake ulio hodari. My Lord, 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 my Lord. Sauti yoyote ya taifa, sauti yoyote ya bidhaa iko kwenye tumbo la uzazi, iko kwenye tumbo la uzazi. Sauti yoyote ile ipo kwenye tumbo la uzazi. Sauti yoyote ile ipo kwenye asili ya mtu alikotoka. I command it right now. I command it right now. Right now, right now, right now, right now. Esos, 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 Esos. Kuna kitu kinafanyika. Kuna kitu kinafanyika. Kuna kitu kinafanyika right now. Njia nayoizungumza leo, nazungumza mambo ya destiny. Nazungumza njia iliyobeba hatima. Nazungumza njia ambayo generation na generation wanasema we have the voice from our family somewhere. Huu pande kuna hizo sauti. Huu pande kuna hizo sauti. Kuna hizo sauti, kuna hizo sauti. Niangalie tu wherever you are, nyanyua uso wako, just look at me. Kuna wanaobeba hii sauti. Yes, msaidie, msaidie, msaidie. Sauti zote siku zote ziko kwenye asili. Muda wa kubeba mtungi na kwenda kwenye kisima, it is over. It is over. Esos. Esos. That level, ile level ambayo umetembea nayo kila siku, it is over. It is over. It is over. You have a testimony. Wale ambao wana testimony kubwa ya Mungu, kwa sababu there is a way. Wale ambao wana testimony kubwa kwa sababu iko njia, iko njia kwao. Wale ambao waiting hour is over, muda wa kusubiri umeisha. Wana testimony, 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 wana shuhuda, wana shuhuda, wana shuhuda. Make a way, make a way, make a way. Iko njia, iko njia, iko njia, iko njia, iko njia. Bidhaa yako ni tofauti na other product. There is a lot of women, a lot of mabinti. But why Rebecca? Why Rebecca? Wakati other ladies wako wanapaka rangi kucha, Rebecca alienda kisimani. I'm telling you, why you in that organization? Kwa nini wewe kwenye hiyo taasisi? Kwa nini wewe kwenye hizo biashara? Kwa nini wewe mlango wako kufunguka? Kwa nini wewe njia kufunguka? Kwa sababu this is what time. Iko njia, iko njia, iko njia, iko njia.
A good God. Naposema iko njia, I know he is a good God. Napokuja kanisani, one thing I know is a good God. Ninapokuja kanisani, one thing I know, when I sleep and I wake, napoamka, kitu kimoja nachokijua, he is a good God. He is a good God. He is a good God. Can change situations. Anabadilisha hali mbalimbali. Anabadilisha hali mbalimbali. Anabadilisha hali mbalimbali. Rebeka anaenda kuchota maji akiwa ni binti wa familia aliyotoka. Kumbe kwenda kuchota kwake maji, anaenda kukutana na ukorio mkubwa, na ukorio wabeba baraka katika hii dunia. A new product waga inahitaji matangazo mengi sana ili watu waielewe, lakini sisi hatuhitaji matangazo mengi. Shule tunazopita ni matangazo tosha. Shule tunazopita ni matangazo tosha. Ukimuuliza Rebeka, kwa nini haukuona tabu kunywesha wale ngamia wote, atakwambia haya yamekuwa ni maisha yangu, haya yamekuwa ni maisha yangu, nimetengenezwa kwenye njia. Mungu ananiambia ameshakutengeneza kwenye hiyo njia. Na yuko mtu mmoja aliyetoka kwenye nyumba ya Ibrahimu, ametoka kwenye nyumba ya Ibrahimu. Kilichomtoa kwenye hekalu, kilichomtoa kwa ikulu kwa Ibrahimu, kilichomtoa kwenye kura kwa Ibrahimu, akaja kwenye kisima, ni kwa sababu ya agizo liliyoko kwako Rebeka. Mungu anasema unalo agizo, unalo agizo, unalo agizo. Iko njia, iko njia, iko njia. Hilo agizo ulionalo ni kwa sababu iko njia. Hilo agizo ulionalo ni kwa sababu iko njia. In the mighty name of Jesus. Listen to me. Umekuja kwenye ibada hii just as a normal person maybe. Umekuja kwenye ibada hii, maybe even your salary ni mdogo sana. Maybe even heshima unayokupa ulikotoka ni ndogo sana. Umekuja kwenye ibada hii, maybe unadaiwa school fees za watoto wako, maybe unadaiwa ada, unadaiwa kodi ya nyumba, hata kula yako ni ya tabu. Listen to me, listen to me. Iko njia, na njia yenyewe ndio hii. In the mighty name of Jesus. Iko njia, iko njia, iko njia, iko njia, iko njia, iko njia. Naona wanawake watatu, anaongezeka na wanne, anaongezeka na watano, anaongezeka na wasita, anaongezeka na wasaba. Ninaona wameshikamana namna hii, alafu wote wanaelekea kwa one master, mioyo yao ikiwa inavuja machozi. Makama janda ramaza. Na one thing kwenye maombi yao, toka wameingia mwezi wa 9, wamekuwa wakimwambia Mungu, until when nitakuwa kwenye situation? Mpaka lini nitakuwa kwenye hali hii? Mpaka lini nitakuwa kwenye hali hii? Mungu ananiambia hawa nimewatengeneza kuwa ni bidhaa ambazo, kuwa ni vyombo teule vya ibada. Ndio maana nimewapitisha nilipowapitisha, lakini leo they are receiving my grace. Wanapokea neema ya kuthibitika, wanapokea neema ya kuthibitika, ya kuthibitika, ya kuthibitika, ya kuthibitika, ya kuthibitika, ya kuthibitika. Na waona wakiwa na upanga, na waona wakiwa na mishale, na waona wanaangusha ngome. I see them, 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 I see them. Listen to me. Watu kutokuona chochote kwenye maisha yako haimaanishi wewe ni tasa.
Watu kutokuona chochote kwenye maisha yako haimaanishi you are nothing. Watu kuona ya kwamba your life today, maisha yako yako vile vile. My Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus. Haimaanishi you are nothing, haimaanishi you are nothing. Bali wewe ni bidhaa inayoandaliwa. Yamkini majirani walimwambia Mama Rebeka, mbona mwanao kila siku haolewi? Mbona mwanao maisha yake yako vile vile? Kuna watu ambao tunawaita wako kwenye vyumba vya siri, wao kila siku ni kujudge maisha yako. I'm telling you, Mungu atawashangaza during afternoon. Mungu atawashangaza asubuhi. Mungu atawashangaza mchana. Mungu atawashangaza jioni, kwa sababu iko njia. Rebeka alionekanika si kitu, ndio Rebeka ambaye anafuatwa na dhahabu, anaolewa kwa heshima, anaondoka kwao kwa kishindo. Nakiona kishindo chako, nakiona kishindo chako, in the mighty name of Jesus. Iko njia, iko njia. Stand up wherever you are. Allow me 5 minutes to do something ambacho I feel inside my spirit. Nyosha mikono yako ishara ya kupokea. If you believe I'm the servant of God, you receive. If you believe, let me tell you something. Napokuja kufundisha ukasema this is my message, manake that is a prophetic message. Na siku zote Mungu akiachilia prophetic message, there is a result. There is a result. There is a result. There is a result. Allow me within 5 minutes or 3 minutes to command your results. Nyosha mikono yako ishara ya kupokea. Something is taking over. Nyosha mikono yako ishara ya kupokea. Something is taking over. My Jesus. My Jesus. My Jesus. My Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus. Kuna neno naenda kulitamka, nitalirudia mara kadhaa. And the power of the Lord Jesus itakugusa hapo ulipo. Itaenda kugusa vyeti vyako. Itaenda kugusa, itaenda kugusa. Itaenda kugusa. Itaenda kugusa. Itaenda kugusa. Ikanda, kandaramanda, korobosaka, kandaramando. Iko njia. Iko njia, iko njia, iko njia. Iko njia, iko njia. Iko njia, iko njia. I command your results. I command your results. Ninaamuru matokeo yako kupitia hiyo bidhaa. Ninaamuru matokeo yako kupitia hiyo bidhaa. Naamuru matokeo yako kupitia hiyo bidhaa. Naamuru matokeo yako kupitia hiyo bidhaa. Naamuru matokeo yako. Naamuru matokeo yako kupitia hiyo bidhaa. Kupitia hiyo bidhaa. Kupitia hiyo bidhaa. Kupitia hiyo bidhaa. Shika mkono wa jirani yako. Ushike. What I will do, nitashika mkono wa mtu mmoja kwenye line. And if there is anything God wants to do, the power will move. Are we in agreement? Kwa nitagusa mkono wa mtu mmoja tu njiani. I'll just touch one hand, mkono mmoja tu. Na the power will move so quick. Nyosha mkono wako. Shikeni mikono hivi ishara ya umoja. Kwa sababu bidhaa za leo Mungu anaenda kuzitumia katika level ya hali ya juu. My God, the power is here. My Lord is here. The power is here. Yes. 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 Touch. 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 Wale ambao kwenye mstari wanaguswa, asasa mtawasaidia. Yes, touch. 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 Help them. Touch. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Iko njia. Iko njia. Iko njia. Iko njia. Yes, touch. Iko njia. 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 Yes, iko njia. Iko njia. Iko njia. Yes, iko njia. Iko njia. Iko njia. Yes, iko njia. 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 There is a way today. There is a way. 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 This power must touch everyone. My Lord. My Lord. My Lord. My Lord. My Lord. I need this song. Ninajua Bwana anaitengeneza njia. Hii nyimbo imbwe, najua Bwana anaitengeneza njia. Ninajua Bwana anaitengeneza njia. Ninajua Bwana anaitengeneza njia. Unataka kujua Rebeka hakuwa wa kawaida.
Najua Bwana
Siku ya kuondoka ilipofika, ndugu zake walishangaa. Siku ya kuondoka ilipofika, ndugu zake walishangaa.
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Siku ya Rebeka kuondoka
Najua Bwana anatengeneza njia,
ndio siku ambayo ndugu zake walitambua neema iliyoko kwa Rebeka. Wakamwambia Rebeka, kwenye familia unayoenda, nenda kalete impact, nenda kalete matokeo.
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Siku Rebeka anaondoka, ndugu zake ndio wanashangaa, wanamwambia Rebeka, huko unakoenda nenda kalete impact.
Najua Bwana
Na mimi nakutuma leo nikisema iko njia, nenda kwenye ongezeko, nenda kazae mara elfu, nenda kalete matokeo mara elfu, nenda kalete matokeo mara elfu, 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 mara elfu.
najua Bwana anatengeneza njia,
I speak touch.
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
I say
Najua Bwana, najua Bwana
the reason God anakugusa leo ni kwa sababu unakoenda,
anatengeneza njia,
where you are going, where you are going,
anatengeneza njia kwa ajili.
ni kwa sababu where you are going
Najua Bwana
kuna results. Kusingekuwa kuna results, asingetengeneza hii njia.
anatengeneza njia.
Receive a new way. Receive a new way. Pokea hiyo njia. Pokea hiyo njia. Now, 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 now.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza kwa ajili yangu.
Nataka to agree with one thing. Nataka to agree na kitu kimoja. Ndugu zake Rebeka walipoona dhahabu, walipoona vitu vya thamani vinaletwa kwa sababu ya Rebeka, walipoona kwenye eneo lao lote hakuna waliowahi kupokea ugeni kama waliopokea wao, wangamia wengi wa dhahabu wa shekeri, wakagundua ya kwamba Rebeka, she has a grace. Wakasema no way out.
Tumekuwa naye Rebecca every day. Why Rebecca? My Jesus. Hikakakakakata. In your office wanasema hakuna mfanyakazi aliyewahi kuchukuliwa kwa dau kubwa kama huyu. Kwa nini yeye? Wanasema hakuna aliyewahi kufanya biashara kwa namna hii. Mbona biashara yake imelipuka lipuka? Hawajui kuna siri, hawajui umekuwa ukibeba mtungi kichwani. I say, bidhaa yoyote inapofika kwenye final ndipo kila mtu waga anaitamani. Siku Rebeka anataka kuondoka, kila kinywa cha familia yake kilizungumza mema juu ya Rebeka. I declare kwa mamlaka niliyopewa na Mungu, Mungu anakutofautisha mahali popote pale. Mungu anakutofautisha na watatamka maneno yaliyo mema kwa ajili yako, wataongea matamko yaliyo mema kwa ajili yako, kwa sababu you are a product, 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 kwa sababu you are a product. I'm telling you, watashangaa kuona jina lako linatamkwa. My Jesus. Watashangaa kuona properties, properties. Wanashangaa even the country wanaku acknowledge. Watashangaa taifa linakutambua. Watashangaa mataifa yanakutambua. Rebeka anatoka kwenye taifa aliyopo, anaenda kwenye taifa lingine. Wanajiuliza, nani aliyepeleka bidhaa? Nani aliyemtambulisha Rebeka? Let me tell you something. Rebeka alitambulishwa na magoti yake. Rebeka alitambulishwa na utii wake. Rebeka alitambulishwa na Mungu aliye hai. Huyu Mungu akakutambulishe. Huyu Mungu akakutambulishe. Huyu Mungu akakutambulishe wewe. Huyu Mungu akakutambulishe in the mighty name of Jesus.